Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube pendwa kabisa ya kimichezo. Karibu tuzungumze michezo. Karibu tudiskasi mpira wa miguu. Basi shaka tuna mengi ya kukuambia, tuna mengi ya kukuelekeza namna ambavyo mambo yalivyo. Taarifa ni nyingi kwelikweli za kimichezo, dirisha la usajili likiwa liko wazi, kila timu ikifanya maboresho. Leo tumekutana na kisanga, moja stori kubwa kwelikweli kutoka katika dimba la Young African. Hapa nazungumzia miamba ya soka nchini Tanzania, timu yenye makombe mengi kwelikweli. Rasmi uongozi wa Yanga ukiweka wazi namna ambavyo utakwenda kuanza msimu mpya bila wachezaji wake muhimu kwelikweli wa kikosi cha kwanza. Hili ni pigo kwa klabu kubwa kama hii ya Young African. Stephane Aziz Ki pamoja na DIKSON JOB, wachezaji hao ambao wamegoma kuongeza mikataba mipya kwa maana hawataki kabisa kusaini tena katika klabu ya Yanga. Nini haswa shida ama nini chanzo cha haya yote? Tunaambiwa club kutoka kwa Waarabu, hapa nazungumzia Al Ahly, ndio wamewapa jeuri wachezaji hawa, kwa maana kwa msimu ujao hatuto waona tena katika viunga vya Jangwani. Ndugu yangu, umeipokea vipi taarifa hii? Kwa maana kwamba Yanga bila ya DIKSON JOB, bila ya Aziz Ki, bado timu haijakamilika. Namna gani wanakwenda kuanza msimu bila wachezaji hao muhimu kabisa katika timu hiyo?
Kwanza ni pigo kwenye klabu ya Yanga kwa sababu ni kikosi cha kwanza. Ukisema kikosi cha kwanza cha Young Africans huwezi kumwacha kumtaja DIKSON JOB ambaye ndo beki tano tegemezi au ni beki kilaka, anaweza akatoka hata pembeni au akacheza pale katikati. So unapokuja kumkosa kwenye msimu kwa haraka kama hivi hapa, inakuwa changamoto kwenye klabu. Na Stephane Aziz Ki pia napo kuna changamoto kwa sababu ni mchezaji ambaye kashaonyesha uwezo tayari, anaonekana anaweza soka, uwezo ni mkubwa wa mpira. Sasa utakuja kugundua kwamba tayari Yanga inaenda kuingia kwenye mmomonyoko, klabu itashuka kwa sababu anakuwa hayupo Aziz Ki, anakuwa DIKSON JOB hayupo. Hapo kuna kazi tena ya kuanza kutengeneza timu upya.
Wewe mtazamo wako, namna gani Yanga kama kweli wakiondoka wachezaji hawa wawili, jambo linakuwa likoje haswa katika safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji?
Kwanza kwenye safu ya ulinzi tukiangalia DIKSON JOB ni mchezaji ambaye anategemewa sana. Ukiacha Bacca huwezi kumtaja Job kwa sababu ndo kocha yoyote ambaye kashafika pale Yanga kamkuta Job, lakini bado akafanya naye kazi na bado Job alikuwa anaanza first 11. Sasa anaondokaje mchezaji ambaye bado klabu ina, ambapo klabu ilikuwa bado inatakiwa kumbakisha na pia alikuwa bado ana uwezo wa kuendelea kuitumikia klabu. Hii hapo inakuwa bado ni changamoto kwenye klabu kwa sababu mchezaji ni kama tegemezi, na yule mimi nadhani ni bado kijana mdogo, na hata kama angekaa kwenye klabu miaka mitatu minne bado angeendelea kufanya vizuri zaidi. Na tukienda kwenye eneo la ushambuliaji, Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji ambaye career yake ya soka iko vizuri, angeendelea kudumu kwenye klabu ya Yanga bado angeendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tumeona msimu ulioisha kaonesha uwezo mpaka anachukua ufungaji bora, anakuwa top scorer wa ligi. Ni uwezo wake binafsi, kwa sababu ni ngumu sana kupata kiungo mshambuliaji akawa mfungaji bora. Asilimia kubwa tunaonaga ni mastriker au maforward, namba 9 ndio anakuwa mfungaji bora, lakini leo nakuja kuangalia namba 10 anakuwa mfungaji bora. Hii hapo inatokana na kuchakalika kwenye timu, kuchakalika kwenye game, akizunguka huku na huku kutafuta mpira, na endapo akipata nafasi moja atakupa goli au nafasi mbili atakupa goli. So ni janga kwenye klabu ya Yanga msimu unaokuja, na itakuwa ni pigo sana kwao.
Ukiwa kama labda mtaalamu wa soka, mtu wa karibu ambaye unaujua mpira vizuri kabisa, umuhimu wa DIKSON JOB uko wapi katika klabu ya Yanga, na endapo ataondoka katika kikosi hicho moja kwa moja, Yanga nini wanapaswa wakifanya ili kuhakikisha wanafanya recovery?
Kwanza umuhimu wa DIKSON JOB ni umuhimu mkubwa. Ni kijana ambaye toka amekuja pale Yanga kutoka Mtibwa Sugar, toka alipofika pale Yanga bado kaonesha uwezo ambao haushuki mpaka leo, na ni kijana ambaye bado umri wake unaruhusu kuendelea kucheza, kwa sababu Tukiacha tuna namba ambayo anacheza labda na namba ya katikati, bado anaweza akatokea pembeni kama namba 2 na akakupa kitu kile kile. Sasa unakuja kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa kisoka, ana uwezo wa kucheza boli popote pale na akafanya vizuri sehemu yoyote ile. Hata kama ukimweka acheze namba 6 anaweza akacheza vizuri. Tushaona game ashacheza kama game 2-3 anacheza kama namba 6, lakini bado anakupa kitu kizuri. Ni mchezaji ambaye ni kilaka na uwezo wake ni mkubwa kwake. So kwa Yanga tena kuja kupata mchezaji kama huyu hapo itakuwa kazi, kwa sababu tunaona wanakuja wengine wanashindwa, wanakuja wengine wanashindwa, lakini kwa yeye amefanya vizuri, ameendelea kukubaki Yanga kwa sababu afu na ukiangalia bado umri wake ni mdogo, so wangeendelea kubaki naye angewapa kitu kizuri, lakini kwao itakuwa ni changamoto tena kupata mwingine kama Job.
Yanga wamekwama wapi kuendelea kumwamini Stephane Aziz Ki, kwa maana kwamba wameamua kumruhusu kikawaida kawaida? Nafikiri bado alikuwa na umuhimu wa wao kuendelea kumfanyia namna yoyote ili kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani.
Umuhimu ulikuwepo kwa sababu ukiangalia kacheza misimu miwili yote kafanya vizuri, na msimu huu wa mwisho ambao ndo anaondoka kafanya vizuri zaidi. Sasa unamwachaje mchezaji ambaye ni top scorer wako, ambaye ndo anafanya timu yako ifanye vizuri, wewe unakuja kumwacha yani kirahisi rahisi, unamwachaje? Hapo mimi nadhani Yanga wenyewe itakuwa wamefanya kitu ambacho hakipo sahihi kwao, kwa sababu wanaondoa tena kitu ambacho kitakuwa kinawafungulia, ni kama ufunguo wa magoli au ufunguo wa ushindi. Kuja tena kupata ufunguo ambao utakuja kufungua lango la wapinzani au kuja tena kupata ushindi itakuwa ni ngumu, kwa sababu Aziz Ki alikuwa anafanya vizuri uwanjani. Hata ukimweka pembeni kama winga atakuofa kitu kizuri, ukimweka kama second striker atakuofa kitu kizuri. Sasa anakuja kuondoka, na anaondoka ambapo bado klabu haielewi inafanyaje, haielewi itafanya kitu gani ili kuleta mwingine mbadala wake. Hata kama akileta mbadala wake bado itakuwa ni ngumu kuja kuingia kwenye mfumo na akaonesha uwezo kama aliokuwa nao Aziz Ki. Bado Yanga
Dube anakwenda katika viunga vya Jangwani, unahisi anakwenda kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki?
kwa Dube bado nafasi ya Aziz Ki hawezi akaifikia, kwa sababu Dube uwezo wake na Aziz Ki uwezo wake bado ni vitu viwili tofauti. Dube ni striker, pia Dube anaweza akacheza kama winga, lakini kwa uwezo wa Aziz Ki na wa Dube bado Aziz Ki utamwona ipo juu. Dube kuna muda Dube anaweza akawa kwenye game, lakini kuna muda ukamwona kashachoka, kaonesha kabisa mwili yani wote hautaki kucheza soka, lakini Aziz Ki bado hata kama mwili ulikuwa unahitaji kucheza bado ataendelea kucheza, ataendelea kukazana uwanjani na muda wote anaweza akakupa goli. Lakini kwa Dube tulikuwa tunaona hata akiwa Azam kuna muda anasweti, kocha anaamua kumtoa, lakini kwa Aziz Ki bado atakuwa bora kuzidi Dube.
Okay, Aziz Ki atakuwa bora kuzidi Dube. Endelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme asante kwa tamu yako na kwa heri.